Let's begin tonight with ODM leader Raila Odinga, who now says President William Ruto reached out to him to have his help steer the country amidst fierce opposition from the youth. Odinga, who has defended his political pact with President Ruto, says the new association has not altered his strong stand on issues related to graft, human rights and equality in the country. The ODM leader says some of the ills facing the country need his direct input and that of his lieutenants.
4 days after signing a new political pact with President William Ruto, ODM leader Raila Odinga was sensed revolt among some Kenyans has moved to allay any fears of his newfound bromance. Odinga, who on Sunday faced a hostile crowd in Kisii, who were against his new working relationship with the head of state, now says President Ruto made the first move.
Sasa watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto, Ruto amekuja kwangu. Mimi nimesema mimi nimebaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka nizaliwe mpaka sasa mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote.
The ODM leader says he resolved to work with President Ruto after he made a commitment to address concerns raised by both the opposition and the Gen Zs, which are captured in the 10-point agenda.
Yote ni yale tumekuwa tunadai na wakasema watatimiza. Sasa tumesema tunapatia hao fursa ya kufanya hayo ili yarekebishwe. Uchaguzi itakuja mwaka 2027. Hapo wananchi wataamua wenyewe.
On having his lieutenants in cabinet, Odinga says to influence positive change in the government, he needs his foot inside where he can give direction to people he trusts can deliver services to Kenyans.
Mambo matibabu iko na shida. Hii mambo ya SHA haifanyi kazi mpaka irekebishwe, si ndio irekebishwe? Hii mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatozwa ni juu sana, hata hii ya manyumba hizi mpaka irekebishwe, sio? Hawezi kurekebisha kama unakaa kando, mpaka uingie tale uambie fanya hii na hii na hii, na weka watu yako hapa hapa na hapa wafanye.
Odinga has told off those claiming he has betrayed the opposition cause, arguing that he cannot stand and watch as the country faces problems.
Hatuwezi kukaa tu kando namna hii ili nchi iende kazame, mpaka tufanye kazi tuone kama tunaweza kuyarekebisha. Sasa nataka nihame niende Bondo, nikae Bondo. Baba, endelea siendelee? Endelea siendelee?
Tunakula maktamu huko mbele, sisi tuko. Ni Mungu tu tunaomba tufikishe 2027.
The ODM leader was speaking in Muthika, Kiambu County, during the burial of political detainee and former Nairobi town clerk Kamau Waiyaki.